Sasa ukisimamia haki za watu, ukawafuta machozi wanyonge, ukawafuta machozi wanaolia, ukakemea walafi, unaona magenge ya wahuni na walafi na wezi na mitandao yao wanavyosimama. Na mimi niwaambieni, kama Daudi alimpiga Goliathi, nitawashikisha adabu wezi wote. Watu wanaonewa, kila mtu anataka kuwa Mr. Nice. Kila mtu anataka kuwa Mr. Nice, aonekane mtu poa, mtu mzuri, ana busara, kwamba hata wezi anawaongelesha kwa busara, hata wanyang'anyi anawaongelesha kwa busara. Wanyonge wakilia si tija kwao. Mimi busara ya aina hiyo sihitaji, nitawashikisha adabu walaghai, wezi, wanyang'anyi. Watu wameajiriwa, wameaminiwa, wamesomeshwa kwa kodi za walipa kodi wa Tanzania, wamevuja jasho wa Tanzania. Mimi nimeshakuwa pale hazina, hakuna Mtanzania anayelipa kodi kwa kuwa ana ziada, kwamba ana fedha nyingi mpaka ameamua aigawie na serikali. Anajibana. Watoto wa Kitanzania wanasomeshwa, akishamaliza kusoma anapata bahati katika muda ambapo wengine watoto wao hawajapata ajira, yeye anapata ajira. Akishapata ajira anaenda anawaibia wale ambao walimsomesha, na mshahara anao, haridhiki. Haridhiki. Ingekuwa kila moja ukipata dirisha hilo unaiba tu. Wengine ambao tulishakuwa huko kwenye fedha tukaamua kuchota, nyie mngepata wapi vituo vya afya? Mngetoa wapi? Unaenda kwenye mikutano, unapunguza siku ili serikali isipate mzigo wa gharama. Unafika asubuhi na unaingia moja kwa moja kwenye mikutano, na ukimaliza siku hiyo hiyo unasafiri, utalala huko huko ukiwa safarini, ili kubana matumizi, serikali isipate mzigo. Unajua una Watanzania wana shida, unakataa maisha ya mikogo, alafu wengine wameaminiwa, fedha zinafika pale walipo, wanagawana. Nilipita wilaya moja nikakuta wamegawana, walipoambiwa ziara inakuja eti wakarudisha. Nikasema pumbavu zao, hakuna kurudisha, fyeka. Eti tumerudisha fedha. Kwa hiyo tukiwaona mrudishe, tusipowaona mtuibie. Sasa nimekuja na huku na hapa nimepata taarifa. Nimepata taarifa. Zimeletwa fedha za miradi. Ujenzi wa jengo la utawala bilioni 1, umaliziaji wa nyumba ya mkurugenzi milioni 100, ujenzi wa nyumba ya wakuu wa idara milioni 70, Akaunti ya maendeleo zimechotwa zaidi ya milioni 200. Akaunti ya amana zimechotwa zaidi ya milioni 250. Akaunti ya mapato ya ndani, akina mama hawa wanatafuta mkopo hata wa kuuza mchicha tu wanakosa. Mama anauza kifungu, anauza vifungu vya mboga mboga, anauza vifungu vya dagaa, anashindwa kumlisha mtoto wake aliyeko mgongoni hata kitumbua siku nzima, lakini analipia meza. Halafu hawa walioaminiwa na wana mishahara wamechota fedha hii. Huyu aliyekuwa mweka hazina naambiwa sasa hivi alishahamishiwa, yuko mkoa wa Songwe. Yule muhasibu nani huyu anaitwa Mwakapala, nani huyu muhasibu mwingine anaitwa Edward Kilumbu, nani huyu aliye kaimu anaitwa Eliamini Mauki, nani huyu aliyekuwa mweka hazina anaitwa George Pasco. Wamechota fedha, watafutwe hata ambao walishahamishwa popote walipo, wakamatwe wawekwe ndani. Na waziri uko hapa, naibu waziri wa TAMISEMI, barua ya kuwasimamisha kazi itoke leo leo na hatua zinazostahiki za kiutumishi zifanyike haraka. Na wakati hatua stahiki zinaendelea hizo za kiutumishi, wasitoke mpaka hii milioni 500 hiyo imesharudi hii. Kamata, weka ndani, wasitoke mpaka hii fedha irudi. Mtashughulikia mambo ya kiutumishi, hii fedha ya serikali iwe imerudi. Mimi hii hapana kabisa kufanya michezo michezo hii. Nilifika pia mkoa mmoja nikakuta wameenda kununua bati za ajabu ajabu hivi. Halafu baada ya kununua bati za ajabu ajabu hizo wameziacha huko. Halafu wakaomba fedha nyingine. Nilisema kamata, weka ndani mpaka fedha hiyo irudi, ndo hatua zingine zifuatie. Sasa haya mambo haya, kama watu hawasomi alama za nyakati, mtakutana tu na fyekeo. Niseme mawili kabla sijaenda kwenye hatua ya kusikiliza. Niseme matatu. La kwanza, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe na timu yako.